Unasoma shule, unasoma chuo, wewe kijana, hiyo ni significant opportunity, ni wakati wako muhimu wa kuchota maarifa ya kutosha. Chota maarifa ya kutosha ya kutengeneze kuwa mtu bora. Leo yako ndiyo inayotengeneza kesho yako. Make good use of your time. Tumia muda wako vizuri, usiutumie vibaya. Hujaenda shule, chuo kutafuta waume au wake au watoto, umeenda kusoma. Ni wakati wa kusoma, kila jambo na majira yake. Usiwe na haraka ya maisha, ukiyaharakisha yatakuharakisha. Umepata kazi, uwe na nidhamu ya kazi. Fanya kazi kwa juhudi, weka alama kazini, ukumbukwe na Mungu na wanadamu. Tupo kuweka alama, hatupo kwa bahati mbaya. Tumia muda wako vizuri, ukijua ninaanza kazi leo na mimi ni mstaafu mtarajiwa. Ustaafu unaandaliwa toka naanza siku ya kwanza naanza kazi. Timotheo anakumbushwa kutumia kipaji chake, kipawa. Tumia kipawa chako. Kipawa ni kipaji. Wengine wanasema gifts, lakini wengine wanasema karama. Kipawa ni kipaji kilichowekwa ndani ya mtu na Mungu tangu kuzaliwa kwa huyo mtu. Ni uwezo wa asili aliyoweka Mungu ndani ya mtu ili utumike kwa utukufu wake. Uwezo huo wa asili Mungu aliyoweka kwa kila mtu unampa mtu nguvu ya kuamua, unampa mtu nguvu ya kufanya jambo kwa umahiri. Mtu ambaye anafanya jambo ambalo ni kipawa chake hateseki sana, wala hatumii nguvu kubwa, kwa sababu Mungu ameweka kitu cha pekee ndani yake. Umahiri huo ndio unaompa mtu kukubalika katika mioyo ya watu. Sasa uwezo wa asili, vipaji Mungu alivyotupa, vikitumika kwa usahihi, vikitumika kwa wakati sahihi, vikitumika mahali sahihi, huleta matokeo chanya na kukidhi mahitaji ya jamii na mahitaji binafsi. Vipo vipawa mbalimbali, vipawa vya uongozi, wengine wana kipawa cha kuimba, kipawa cha kujitolea, kipawa cha kuandika, kipawa cha kuongea vizuri, maneno ya kutia moyo ya hamasa, kipawa cha kuhubiri, kipawa cha kufundisha, sanaa na muziki, mipango. Kuna mtu ana kipawa, yeye umwambie kupanga vyombo vya muziki, hapo mahali pake. Ukimwambia kuimba umemletea msiba. Mungu ametupa vipawa mbalimbali. Hata wewe msharika unayenisikiliza, una kipawa chako, una kipaji chako, una uwezo wa asili Mungu aliyoweka ndani yako. Jambo la msingi, tambua una kipawa gani. Maana tunaishi katika jamii ambapo inawezekana kuna watu hawajui Mungu ameweka nini ndani yako. Kama wewe huna upako wa biashara, usifanye, hutatoboa. Umeingilia idara za watu. Wako wenye upako huo bwana. Lakini kama huna kipawa cha uongozi, inaweza kuwa shida katika watu wanaoongozwa. Kila mtu ana kitu chake hapa. Gundua Uwezo wa pekee ulio ndani yako. Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako, kigundue hicho, chochea hiyo karama, ufaidike na hiyo, usivamie mambo ya watu. Ishi maisha yako, usiishi maisha ya wengine. Kila mtu anacho kipawa chake. Kwa sababu hiyo tusitake watu wafanane, hatutafanana. Mimi ni mimi, Kiporoza ni Kiporoza, Eriki ni Eriki, Oscar ni Oscar. Mnaweza mkazaliwa familia moja, lakini msifanane katika swala la vipaji. Familia yetu tulipogundua huyu jamaa mambo ya shule hizi zingine, haya mambo ya kuwa mhadhiri yeye sio, nenda kasome mziki, akasoma mziki, ndo huyu mwalimu hapa anadunda hapa wazo. Tuligundua huyu mziki toka mdogo. Wazazi, tutambue vipawa vya watoto wetu. Huwezi kutambua kipawa cha mtoto wako kama hauko naye karibu. Wazazi, tuwe na muda na watoto wetu, pamoja na majukumu mengi tuliotenga muda kuwa na watoto wako ili uwafahamu vizuri changamoto zao, hisia zao, mitazamo yao, vile vitu Mungu alivyoweka ndani yao. Tukiwa mbali nao hatutafahamu. Imefika mahali pengine wazazi tunataka watoto wafanye yale tunayotaka sisi, wakati watoto hao ukiwaangalia kuna vitu Mungu ameweka ndani yao hatuvijui. Tunataka wafanye tunayotaka sisi, matokeo yake wanashindwa, hawafanyi vizuri, tunaanza kuwalaumu. Tuwe karibu na watoto wetu, tugundue vipawa vyao, tuvikuze vipawa vyao, wafanyike watumishi wema, watu wenye baraka. Timotheo anaambiwa yatafakari hayo, yatafakari hayo.